Lengo tayari limetimia, kufuzu kuingia hatua hiyo.
Hayo ni majaliwa sasa tunasema.
Au mambo mengine sasa ni matokeo mengine ya baadaye.
Inaweza ikawa ama pia isiwe vile vile.
Ni matokeo mengine ya baadaye.
Aujue mimi ambacho naamini kwamba kwenye kila kitu kuna kujifunza, kuna ni upe msemo kwamba anasema kuna tuna learn kila siku, tuna unlearn na relearn.
Yeah, ndo utaratibu hivyo.
Unajifunza, unapunguza makosa na unazidi kuboresha pale ambapo unajifunza.
Ama unaweza ukasema kwamba unajifunza, alafu yale ulijifunza kuna mengine unasema hiki hapana, unakitoa unaingiza kingine.
Hapana. Hapana. Una relearn. Sasa je?
Sawa, katika maoni ya nini kifanyike, nini kifanywe ama kipi kitokee kwa upande wa Azam FC, Tony anasema kwamba kwanza mlangoni awe Foba. Ndio jambo la kwanza ambalo anatamani liwe Foba awepo mlangoni, ama katika dim aanze kama namba 1 pale golini.
Sawa. Kwanza hilo.
Dervish Satari anasema kwamba Baraket na Kitambala bora inabidi waanze.
Waanze.
Haya.
Sawa. Kila mtu na maoni yake hapo.
Mwingine anasema Gau Official anasema kwamba Simba wakijitahidi watashinda mabao 3-1, Azam FC watapata sare yoyote au pengine kushinda bao 1-0 ama 2-1.
Sawa.
Kikubwa dua.
Pamoja dua tu.
Akimaliza Tanzania Tanzania.
Lakini hapo Karimu Haribu umempita. Kuna comment, rudi nyuma kidogo ile.
Karimu anasema kwamba
Yeye anataka kocha, rudi kidogo nyuma kwa
anazungumza na kocha, sawa. Tutamwangalia pasi akasema mbona hamjaisoma comment yangu?
Yakako meruka.
Tutaisoma.
Sawa.
Tajiri Mshoto anasema kwamba Azam FC ya Ibenge ndio itaenda kuweka historia hapa Tanzania na leo ushindi ni uhakika. Faisal Toto ana goli 2, Kitambala ana goli 1, Idi Nado ana mabao 2.
Sawa. 1 Dinado 2
Yaani leo Azam FC itaibuka na ushindi wa mabao 5 huko ugenini. 5 kwa ngapi hajasema.
5-0.
Mama Shu anasema kwamba kila laheri mtani. Bila shaka anamaanisha Simba Sports Club. Bilbo anasema kwamba leo itakuwa siku ya kihistoria, Mwarabu akipigwa mabao mengi, ila bila kusahau mpira ni mchezo wa makosa, lakini leo hakuna Mwarabu. Leo kuna Waangola, lakini pia tuna Wakongo. Mwarabu hayupo.
Kwa leo tuna weusi wenzetu in short.
Bobu lakini wale wa Angola nao ukiwaangalia, mbona kama ukiangalia kama Portugal hivi.
Mchanganyiko. Sasa watu weupe.
Bobu Mdaligo anasema kwamba naiombea timu yangu ya Simba ipate sare tu.
Wewe subiri kwanza, ni maoni yake.
Ni maoni yake.
Huu ni uwanja mweupe kabisa.
Ndio maana sijasema chochote.
Ila umeshtuka.
Nimeguna.
Ila umeshtuka. Subiri kwanza, anza kusoma upya, soma upya comments.
Mishek Nux anasema haya, naiombea timu yangu ya Simba hata ipate sare tu.
Ishia hapo tuendelee na mengine.
Maoni yake hayo. Mishek Nux anasema kwamba ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yeah, hataki mambo mengi. Ubaya ubwela.
Hiyo ndio raha mashabiki social. Hapo sasa ukakuta wamekaa mashabiki social watano, alafu wanajadiliana tuandike kitu gani?
Ubaya ubwela, hataki mambo mengi.
Alafu waandike kitu kama hicho. Yaani ni maamuzi kuamua tu.
Sawa, maoni yapo mengi, tutaendelea kushusha moja baada ya nyingine.
Baada ya mengine.
Hatujamwacha mtu. Tuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kutazamwa kupitia chaneli yako ya Azam Sports 2 HD. Sawa, Ali Kidali anasema kwamba ubaya ubwela. Radiem Frey anasema ubaya ubwela. Nozepo Liza anasema mna uhakika? Sio anauliza nini haya. Hans anasema tunamwachia kocha hiyo kazi, itaenda swafi kabisa.
Swafi kabisa.
Alama tatu, akiwa anamaanisha alama tatu kibindoni kwa mchezo wa leo.
Kibindoni.
Hawa ni mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao huo baadaye baadaye hapo dhidi ya Petro Atletico.
Shida.
Leo ni pumzi ya moto. Uzuri wa Arabu wote Benjamin Mkapa wanaijua ni tanuri la moto Tresha. Lakini leo Simba hachezi na Mwarabu Tresha. Nikwambie leo Simba wanacheza na Angola tu.
Angola. Ila na pia mwanzo kusema kwamba kama vile wana upe upe. Kwa hiyo tuko pale pale.
Kama ukiangalia ni kama Wareno hivi. Sawa. Haya, tukitoka kwa hao pia ambao tumewaleta hapo, Victor Rama anasema kwamba hakuna timu ya kuunguruma hapo. Hii misimu miwili timu zimekuwa dhaifu.
Sana. Sawa.
Timu ni dhaifu. Victor Rama ni maoni yake. Anasema Samueli Ponera anasema naitakia Simba ushindi wa mabao 2. Sawa, hajasema ni mabao 2 kwa ngapi? Lakini kikubwa ni ushindi.
2-0. Yaani mtu akisema mabao matatu maana yake ni 0 kwamba tumfunge mpinzani.
Ni 0. Kwa hiyo sisi tunaweka tu 0.
0. Na 0 juu ya haichoreki kama haiandikiki muda mwingine.
Haya. Machela Revocatus anasema kwamba alama tatu mpate, msilete sifa za kurukaruka uwanjani kama mlivyocheza na Nsingizini mkijua mtaua, kumbe silent killer akawaua. Haya, yeye ametoa angalizo kwa timu yake.
Kwamba taratibu
Jamani, tuendeni kwa tahadhari na heshima pia ya wapinzani.
tukaheshimu wapinzani.
Hans anasema kwamba tunamwachia kocha hiyo kazi. Sawa, nimesoma komenti yake. Tresha pia naye nilikuwa nimesoma komenti yake ya kwamba leo ni pumzi ya moto tu.
Kwa hiyo sasa ujue tumesikia vitu vyote hivyo kwenye baadhi ya maoni, labda sasa tungekwenda sasa kwa semaji mwenyewe Ahmed Na yeye tuone.
Ahmed Ali wakati anazungumza na wanamkuranga kuelekea mchezo wa leo, unasema kwamba kuna msemo watu tunaozungumza kwamba akianikiza akiamshamsha mashabiki waweze kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa leo.
Kiandikiza toa hamasa.
Ndio huyu hapa Ahmed Ali, tumwangalie anazungumza nini kuhusiana na mchezo huo ambao watakwenda kucheza leo saa 10 kamili jioni. Ahmed Ali.
Anga pamoja na kuja kufanya hamasa katika wilaya hii ya Mkuranga eneo la Vikindu, lakini dhamira na dhumuni letu kubwa la kufika hapa ni kuwatangazia, ni kuwaalika, ni kuwaarifu watu wa wilaya ya Mkuranga na vitongoji vyake vyote juu ya mchezo wetu wa kesho Jumapili, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kesho nafahamu kila mtu anafahamu kwamba kesho tuna mchezo, lakini tunakumbushana tena ya kwamba kesho tuna mchezo, na sio tu mchezo wa kawaida kawaida, ni mchezo mgumu, ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao wanasimba tunatakiwa kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi katika mchezo huu mgumu hauwezi kupatikana kama watu wa Vikindu mtajifungia huku Vikindu, kama watu wa Vikindu mtabaki nyumbani kwenu Vikindu, kama watu wa Mkuranga mtachagua kubaki Mkuranga. Ushindi wa Simba kesho hauwezi kupatikana kwa njia hiyo. Ushindi wa Simba utapatikana kwa ninyi watu wa Mkuranga, watu wa Vikindu, watu wa wilaya yote hii, mkaacha shughuli zenu kwa pamoja mkaja Benjamin Mkapa. Kwa nyinyi kuja Benjamin Mkapa, tunao uhakika wa 100% na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba kupata alama 3 katika mchezo wa kesho.
Nakwambia kwa mashabiki social wote kwenda Benjamin kwa Mkapa ni Simba itapata 100%. Unajua unasema kwamba kuna zile 9.999, ila kwa semaji anakuambia ni 100% zitakuwepo.
Wakiingia mashabiki uwanjani.
Wakienda wafunge maduka, waache kazi, yani kwenda kushangilia Simba.
Sawa, huyu ni Ahmed Ali akizungumza na wanamkuranga. Kumbuka kwamba Mkuranga ni nje kidogo tu ya jiji la Dar es Salaam. Unajua ni pwani ndio, lakini pia wana uwezo wa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na wakashuhudia hilo.
Mpwani kwa bado kaenda kuombea kule. Haya, huyo alikuwa ni semaji. Sasa tuende kwa mashabiki wenyewe, wana kipi ile hamasa hamasa, hamsha hamsha, yani mambo ambayo tunayapenda mashabiki social, kidogo kucheza cheza mambo kama hayo ndio tunataka tu.
Hamasa hamasa kuelekea mchezo wenyewe. Lakini na wenzao kama wameingia Dar es Salaam tutawaona.
Tutaona. Cheza basi ndugu yangu kidogo tu.
Mimi miguu yote ya kulia
Akulia yani kidogo unashtua.
haiendi.
Anyway, hawa ni mashabiki social wa Simba.
Yes.
Ila tunasema leo tunasema Tanzania nzima tunaiombea Simba heri pamoja na Azam FC waweze kufanya vizuri mchezo wao ambao ni saa 10 na saa 4 za usiku.
Swadakta kabisa.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mashabiki social wote. Kwa hiyo tunapata burudani kidogo, taarifa kidogo na kujua nini kinaendelea kabla ya mchezo husika.
Yeah.
Kwa Tukaone ndugu zetu ambao walikuwa wanawasili sasa.
Sasa hawa jamaa wamewasili, lakini pia wamefanya mkutano na wanahabari ama waandishi wa habari, wamefanya mazoezi yao ya mwisho tayari kabisa kwa mchezo leo.
Wako fit.
Hem, tuangalie kwanza walivyoanza mpaka hapa walipo hivi sasa.
Sawa.
Na hawa ni Petro Atletico kutoka Angola.
Yes, na hao ndo wageni wetu siku hii ya leo. Tunasema kwamba nabii hakubaliki kwao, misemo inasema hivi, lakini nabii anakubalika kwao kama mashabiki sosho, tukiongeza dua na tukijaza uwanja wa Benjamin kwa Mkapa. Kwa hiyo kama ni mgeni njoo karibu kae, ila magoli mawili kuendelea utayapata leo. Namna hiyo.
Ndio, tukitoka kwa Petro Atletico tuje, unajua waliopita jana kwa maana ya Young Africans walitambulisha jezi zao watakazozitumia kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia kwa Simba tuliziona jezi jana wakati tunaendelea na Shabiki Social, tukasema kwamba kwa nini sio hivyo kwa ndugu zao Simba Sports Club.
Yes.
Nao tuangalie jezi zao watakazozitumia ni zipi kuelekea mchezo wa leo.
Uzi wao.
Hizi hapa jezi mpya kabisa za Simba ambazo watakazozitumia. Tuangalie kwanza mbwembwe za wachezaji wakipiga picha pale wakijiandaa kwa ajili. Hizi ndio picha zitakazotumika kwenye kushangilia, ujue.
Za baadaye. Haya.
Picha za baadaye zimevuja.
Picha za magoli. Yes, kwa hiyo huo ndo uzi wa leo ambao tutakwenda kupiga pale saa 10 kamili kuanzia pale mishale hiyo Benjamin kwa Mkapa. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mashabiki sosho wote sifa ziko nyingi sana, kuwa mzalendo, kushangilia timu yako ama nchi yako, lakini pia kununua jezi, hiyo pia ni sifa kubwa ya kwamba wewe ni shabiki sosho kindakindaki. Sasa twende kuangalia sasa mazoezi ya wanyama wenyewe yalikuwa kuanzia kufikia leo saa 10 kwenye huo mchezo wao. Kikosi kipo fit kabisa, kipo kamili gado kwa ajili ya mchuano huu wa saa 10 kamili. Sasa twende moja kwa moja tuwaone pia vibe la mashabiki wageni wetu Petro leo, na wao vibe lao likoje.
Unaona hapo?
Raha.
Au sasa usije ukashangaa ukawaona leo baadaye.
Hiyo ndio neno. Inaweza kama umeona kwao, kumbe ndio kwao washaletwa.
Kwa sababu kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Petro ndipo ambapo tuliiona hii video.
Yes.
Walichukua wakaiweka, alafu wakaandika kwamba hii ndio nguvu, hii ndio nguvu tu, hii ndio nguvu yetu.
Wakaipost. Mashabiki sosho wetu hao. Waliandika hawa ndo mashabiki sosho wetu.
Ni mashabiki social wetu. Kwa hiyo sasa usije ukashangaa ukaona vile viremba leo baadaye, vile viremba vyeupe.
Wakawa viwanjani. Lakini uzuri Hata waje kwa wingi kiasi gani, bado Watanzania tutafunika pale. Hilo pia wajiandae nalo
Wasije wakapitia tu jezi nyingine ambazo zinafanana na zao tu hapa wakapitia.
za kwetu. Tuendelee sasa na mitandaoni.
Simba Sports Club mapema leo waliamka na posti hii kabisa asubuhi, wakasema kwamba mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa ndio huu hapa umefika, na kwa kuna maoni tofauti tofauti kama kawaida huwa hatuyaache pia na wenyewe tunapita nayo. Giti gani anasema kwamba kila laheri mnyama, tupigeni hao Petro. Lakini wenye nchi Eson Boy akiandika hivyo. Imani Kajula anasema kwamba all the best.
Wanyama.
Unamkumbuka Imani Kajula?
CEO wa zamani.
Ni former CEO wa Simba naye amecomment hapo.
Yes.
Zubair Strotman anasema kwamba mnyama, afu akaweka moto moto, timu la dunia ndio Emmanuel Mwayombo akiandika hivyo. Kwa Mkapa toki mtu. I am Salma akiandika hivyo, na mwingine kabisa kwa upendeleo Glad Gideon anasema kwamba Mungu ibariki Simba Sports Club akiandika hivyo katika post hiyo ya Simba.
Mungu na ikawe heri.
Ni maoni tu ambayo tulikuwa tunaangalia ambayo nayo yameandikwa hapo. Yes.
Kwa hiyo kazi ipo leo.
Kazi ipo.
Kazi ipo. Hayo hayawi lakini ndo yamekuwa tayari. Tuendelee na mtandaoni.
Katika kuendelea na hamasa, Ahmed Ali leo asubuhi kabisa ameshare na sisi namna ambavyo ile shughuli ya kutoa tiketi kwa mashabiki ikiendelea, mashabiki wakiendelea kununua tiketi hizo kwa ajili ya mchezo huo, na ameandika kabisa hapo tiketi za mchezo zinapatikana uwanja wa Benjamin Mkapa upande wa kusini, gari la tiketi limepaki pale uwanja wa ndani Indo pia zinapatikana huko, lakini kwambie tu kwamba uwanja ukijao Benjamin Mkapa, sehemu pekee ambao utakwenda kushuhudia burudani hiyo ni hapa hapa Azam Sports 2 HD.
Tiketi tumepaki. Upande wa kaskazini. Kabisa.
We kifika tu saa 9 kwanza, kuanzia sasa hivi ukikaa hapo usiondoke.
Sasa hivi yani.
Alafu kama umepitwa unahisi kwamba unatusikiliza kwa mbali, basi ukifika tuendelee hapa hapo Azam Sports 2 HD. Mchezo huu utautazama hapa, lakini Azam Sports 4 HD ni mchezo wa Azam FC na AS Maniema DRC kule, na wenyewe utakuwa unaonyeshwa kule.
Yes. Na pia bila kusahau wale wenye simu, tablet, Azam TV Max.
Yes. Azam TV Max umemaliza.
Taratibu.
Ahmed Ali kwa mara nyingine anasema kwamba siku imewadia, ndio ni leo, siku yenyewe hiyo ambapo anasema kwamba asante Mungu kwa kutufikisha Jumapili hii salama, tumeisubiri kwa muda mrefu sana.
Tumeisubiri mrefu sana.
Ameweka kabisa hapo sana. Haya, na kocha wake huyo hapo kama ambavyo unamuona Pantev, huyu ni meneja mkuu wa Simba. Usije ukachanganya mambo hapo.
Asante.
Mpili anasema kwamba yetu macho. Lola anasema kwamba mi nimekesha usiku mzima kusubiria game leo, ushindi mabao 3.
Mkesha. Asante. Utaa baada ya kushinda magoli utapata usingizi.
Haya, akaendelea akasema kwamba Soa na Morris first 11 tofauti na hapo tutaongea mengine.
Haya.
Haya, anamkumbusha kocha. Zax anasema kwamba ushindi mnono utukute. Sylvester anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Duda the Sun anasema kwamba ni kama Angola wameshangilia sana.
Duda the Sun.
Anasema kwamba tutashangilia.
Sisi kama Waangola tutashangilia sana leo.
Sisi kama okay. Haya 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 haya.
Kaongea vice versa yake, yani kama watakuja wao kushangilia, sisi wenyewe ni kama Waangola.
Haya haya haya. Kumbe kuna Waangola wanaongea Kiswahili, nilikuwa sijui.
It's no Duda the Sun.
Nilikuwa sifahamu, nilikuwa najua wanaongea Kireno tu.
Ndio ushafahamu sasa leo. Kwa hiyo tulia, baki hivyo hivyo.
Basi jambo jema. Source Arena TZ kwa mara nyingine tuko nao hapa, anasema kwamba CAF Champions League Simba dhidi ya Petro Atletico saa 10 kwa Mkapa. Anashuka sasa, anasema kwamba utamu wa mechi hii ni kwamba unatokana na aina ya timu zinazokwenda kukutana.
Sawa.
Simba imekuwa na wakati mzuri kwenye uwanja wa nyumbani kwa maana Benjamin Mkapa. Hata hivyo, tangu mara ya mwisho Machi 29 mwaka jana 2024, Simba ifungwe nyumbani kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly ya Misri katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali, haijapoteza ikiwa ardhi ya Tanzania.
Sawa.
Katika michuano ya CAF. Kwa tangu hapo Simba hawakupoteza mchezo wowote wakiwa nyumbani.
Haya.
Simba wanakutana na mpinzani mgumu kwenye rekodi kubwa kwenye mashindano haya na ilifika hadi hatua ya nusu fainali msimu wa mwaka 2021-22.
22.
Kila la heri Simba Sports Club. Kwa Petro nao sio wa kinyonge, ndicho ambacho anamaanisha hapa.
Haya. Kwamba akatoa tahadhari pia.
Sio wa kinyonge.
Kwamba sio wa kinyonge hivyo, kwa tujitahidi.
Kwa mashabiki social tukiwa tuna tukumbuke kwamba tuwaheshimu na wenyewe.
Sio kinyonge.
Sio ila
Unajua kwamba heshima iko pale pale. Heshima haijalishi unamudu mtu ama haumudu mtu. Ibaki pale pale.
au mudu. Heshima iko pale pale.
Iko pale pale ndio uzuri kitu.
Ndio.
Ili baadaye mnapo mnashangilia ule ushindi, mna enjoy zaidi.
Rais wa Simba Mohamed Dewji ama Mohamed Dewji maarufu kama Mo anasema kwamba Simba hawezi kulala.
Macho yote kwenye mawindo, akimaanisha leo ndio shambulio lenyewe linafanyika.
Sawa. Kesho tusubiri.
Mohamed Dewji kupitia ukurasa wa X akiandika hivyo kwamba leo ni mawindoni.
Sawa. Leo hakuna kulala. Halali mtu leo.
Hakuna jana hawajalala, leo wanawinda.
Ambao ndio leo wenyewe wamekesha wamemkia leo.
Wamekesha kweli kuamkia leo. Petro Atletico wenyewe kupitia ukurasa wao wa Petro de Luanda official wanasema kwamba match day ndio leo, na moja kati ya mastaa wao ndio hawa unaona kwenye picha za nyuma mgongoni hapo, ndio tutakao waona hapo kina Hugo, Thiago.
Umeweka hapo.
Unaona majina yao tu, nilikwambia majina yao tu, yani unaweza kusema hii ni Portugal au haya.
Toro, Wenzetu. Kumbe mbona kama tofauti.
Lakini kwa kuna maoni ambayo yamenifurahisha kiukweli. Shara the Don anasema kwamba kila laheri Champions, we are here to support you, kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwa support. Msiniangushe sasa wanangu, goli mbili zinatosha.
Goli mbili zinatosha. Aha. Huo ni shabiki wa Petro yo.
Huu ni Mwangola anayeongea Kiswahili.
Asante.
Anyamasagara anasema kwamba Simba Sports Club taifa kubwa. Bila shaka ni shabiki wa Simba ambaye alienda kukita kambi kwenye posti hiyo ya Petro de Luanda. Rosemary anasema kwamba
Mamba na tunavuka.
tunakutana mamba na tunavuka mto. Kila laheri mnyama mkali hii leo. Yanga WhatsApp makao makuu anasema kwamba tupo na nyie wanetu sana.
Wanetu sana.
Bila shaka huyu anajieleza ni nani. Mauzo Jembe yameweka tu emoji za Simba zile.
Sawa.
Bila shaka ni shabiki wa Simba.
Yes.
Si Kapange anasema kwamba wala msiwaze nyie, mbona ni ndugu zetu wa damu kabisa, ndio maana hata jezi zenu zinaendana.
Tunaendana. Safi.
Haya, tumekujua. Baba Sara anasema kwamba Yanga wote tupo upande wenu leo, mshindwe nyenyewe tu.
Mshindi wenyewe tu. Haya.
Ni mashabiki hao wa Petro na mashabiki wengine na wenyewe wamejitokeza humo.
Yes. Wa Petro. Wengine kwa wapo. Na hiyo ndio kwamba huo ndo uzuri shabiki social.
Ndo shabiki wenyewe, ndo shabiki social wenyewe.
Ila shabiki ambao hauumizi, shabikia timu yako.
Ndio kabisa,
Lakini leo tunaomba Watanzania wote dua zielekee kwa Simba pamoja na Azam FC ili lengo litimie kwamba ikiwa ni kwa mara ya kwanza kufika kwenye hatua ya makundi kwa timu zetu nne, basi CAF Confederation Cup na CAF Champions League watu wazidi kuifahamu Tanzania kwamba tumo, sio poa kihivyo, tunaweza.
tuungane. Na Azam FC. Hatujapoa tumo. Felix Jason, I am Felix TZ akifahamika hivyo, yeye anatushushia mkeka huu akisema kwamba Simba Sports Club haijapata ushindi katika mechi tatu mfululizo za nyumbani katika mashindano ya CAF.
Sawa.
Anatukumbusha Simba 1-1 dhidi ya RS Berkane, Simba 1-1 dhidi ya Gaborone, Simba 0-0 dhidi ya Nsingizini katika mechi tatu zilizopita.
Berkane.
Matokeo ndo alikuwa hivyo. Kwa leo atapindua mnyama, anaanza kutafuta alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani, ikiwa ni kundi hilo, kundi B katika kundi D katika michuano hii.
Mapema. Ready Simba, yes.
Kundi B ni upande wa Azam FC. Yeah, nilikuwa nimechanganya. Yes, ni atukumbusha tu matokeo matatu, michezo mitatu iliyopita mambo yalivyokuwa.
Kwa hiyo ametukumbusha nyuma michezo mitatu. Kwa hiyo ndo sio mbaya, jambo la heri pia kuwakumbusha kikosi, benchi la ufundi, mashabiki pia tujue nini ambacho leo tunakwenda kukutana nacho na hii game ya leo ina umuhimu kiasi gani kwetu.
Ina umuhimu kiasi gani? Jana tulikuletea hapa kwamba mwamba Umalila Baraka Adson Mpenja ataunguruma katika mchezo wa Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat. Na leo kwa kipekee kabisa baada ya miezi 13 Eid Salum Kidedea ambapo alikutangazia mchezo kati ulikuwa ni mchezo wa makundi kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ambapo mnyama alishinda kwa mabao 3-1.
3-1.
Leo kwa mara nyingine atarejea tena Benjamin Mkapa kuwatangazia mchezo wa kundi D na kuwapa maalumati.
Au matiale.
Unajua maalumati, maalumati. Unajua akishapiga pale Eid Salum Kidedea vitu vyake vile
Lolo, unabidi tulie kidogo, mpole kwanza. Soma na hapo kwenye NB.
akishakupigia akwambia NB cool Taufik ya Rigala akikuandikia hivyo.
Kala.
Unajua mambo ya maalumati
Spices hivi
ya Kidedea ana vitu vyake mwenyewe Kidedea, ambapo kwanza kuna kila akikwambia tu kwamba Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
anakuambia ulama is back.
Unajua kabisa tayari huyu ndio mwenyewe amerudi, Eid Salum Kidedea katika baada ya miezi 13 kutangaza mchezo huo, anarejea tena kwa mara nyingine Eid Salum Kidedea, na maoni yalikuwa ni mazuri kweli kweli, ambapo watu nao wamefurahia kurejea kwake.
Tayari.
Unajua huwa na vionjo fulani hivi na lugha ya Kiarabu na vitu kama hivyo, hasa akiwa kwenye mechi ambazo zinahusisha Waarabu.
Yes. Uarabu.
Utapenda mambo ambayo anafanya Eid Salum Kidedea.
Kwa hiyo sasa kama mchezo wa mwisho utangaza ilikuwa ni 3-1, kwa hiyo kidogo tutarajie neema ya 3 pia.
Leo itakuwa vipi?
Inaweza ka 3-2, 3-1, 3-0 ama 2, kwamba ushindi upo tayari.
Yes. Kuna rekodi zinakuwa zinaandikwa hapo. Azam FC tulikwambia kwamba tuko naye hapa Florent Ibenge, kocha wa Azam FC, kocha mkuu wa Azam FC, ambapo alikuwa akizungumzia mchezo wenyewe na akasema kwamba tutaingia kwenye mchezo huu kwa umakini mkubwa dhidi ya Maniema.
Zinatembea tembea.
Maniema Union ni timu nzuri na imebadilika. Tumepata nafasi ya kuitazama na tutaingia uwanjani tukiwa na thabiti kufanya kilicho bora zaidi.
Zaidi.
Kumbuka pia hata yeye mwenyewe ni mwenyeji wa timu ya AS Maniema.
Okay.
Kwa hiyo sio mgeni Florent Ibenge.
Sio mgeni sana. Kwa hiyo yuko nyumbani.
Maoni yenyewe yalikuwa mazuri tu. Ibenge, tuna imani na wewe.
Yaani yuko nyumbani. Kwamba Azam hako ugenini kihivyo. Kidogo kuna uafadhali fulani.
Kuna unyumbani upo. Jefte Kitambala bora nyumbani.
Wako nyumbani, wako nyumbani. Yaani ni dua tu mwanzo mwisho, mwisho siku waweze kushinda mchezo huu wa leo.
Yeah, waweze kupata matokeo mazuri.
Yes.
Hassan Shaban katika maoni ambayo ametuandikia anatoka Chekelei huko Korogwe, Tanga. Anasema kwamba anafikiri kocha Ibenge anatakiwa kuheshimu wapinzani na ashambulie kwa nidhamu huku akilenga kupata alama moja au ushindi.
Au ushindi.
Ni kocha mzoefu na mechi ya kwanza inaweza kuwapa morali ya hali ya juu kama watapata matokeo mazuri.
Kama watapata matokeo mazuri. Yes.
Tony Wiz OG anasema kwamba kwanza mlangoni akae Foba. Yes, tulimsoma. Baraket Kitambala bora pia inabidi aanze, akisema hivyo.
Sasa ile Karimu ambaye tulikusoma mwanzo.
Delvish Karim Harib ambaye tulimpita, Karimu amerejea akasema kwamba kocha Ibenge aweke full kikosi cha Masiara kupata timu ya majaribio kwenye hizi mechi, kwamba asibahatishe katika mechi hizi.
Kwenye hizi mechi. Yaani asibahatishe. Asifanye ana do.
Ni mashabiki hao ambao walikuwa wakitoa maangalizo yao kwa timu zao pendwa.
Kwa timu zao pendwa. Wenye timu zao, wenye timu yao, ndio wenyewe mashabiki.
Wenye timu zao tutafanyaje? Sisi kazi yetu ni kuwasomea, na bila shaka kama wahusika wapo wanatazama pia wanakuwa wanapata 1 2 3 kutoka kwa mashabiki wanataka nini.
Kabisa kwamba wanapata zile hints kabla ya mchezo kwamba okay, hawa wanataka kitu fulani.
Yes. Chris Boy TZ anasema kwamba sisi ni soka tena ma MVP kwelikweli. Shaban Hida anasema ikawe heri.
Harry.
Hao ni mashabiki wa Azam FC. Abdul Karim Karim D anasema kwamba tunahitaji ushindi wa kishindo. Museka Boy anasema kwamba Mwenyezi Mungu atujalie heri timu yetu ya Azam, inshallah panapo majaliwa. Haya, Revo Official anasema Kitambala anawafunga washikaji zake. Haya ni maoni hayo. Silva Odoi ameweka tu emoji za moto na kwamba jamani, hii ngoma iko hivyo.
Kwamba kiashiria atawaka moto.
Hostam anasema kwamba yeye angekuwa kocha Ibenge angemwanzisha Manula kwenye eneo la goalkeeper. Thabit Kamila anasema kwamba Kibenge awahimize wachezaji wasiridhike kufika makundi, waongeze juhudi, Tanzania ipo mikononi mwao.
Safi.
Aniset anasema kwamba ni ngumu kutabiri, mna kikosi kizuri, kila laheri Tanzania kwanza, akiandika hivyo.
Haya.
Bila shaka ni mzalendo huyu, miongoni mwa wale wazalendo wa Shabiki Social ambao huwa tunawahitaji kila siku zote.
Kaamua kuwa mzalendo kabisa, neutral. Safi.
Fred Timoteo anasema kwamba angeanza na mpira wa kasi, hapo itamsaidia kushinda mechi. Bado ni maoni kuhusiana na kocha Ibenge afanye nini leo. Jorginho Fizz Idi, haya umesikia Jorginho kutoka Burundi.
Asante.
Wachezaji wa Azam Nado, Faisal, Kanute wasikosekane.
Sikosekane.
Yeye anatokea Burundi huyu Jorginho. Sawa, kutoka Burundi. Shukrani sana. Bila shaka Azam TV Burundi unajua pia inafanya vizuri.
Ipo. Ndio maana tuko nao kwenye mtandao yetu.
Hassan Shaban kwa mara nyingine amejirudia, nafikiri kocha Ibenge anatakiwa kuwaheshimu wapinzani. Haya, akiandika hivyo katika kurasa wake, kurasa yetu huo ambao tuliomba maoni. Lamek Lutomo, Lutumo akatupa kikosi cha nani na nani waanze leo, akisema kwamba Manula, Lusajo, Msindo, Diaby,
Kashusha kikosi. Zozo, Kanut,
Zuzu, Kanute, Zaid, Faisal, Nado, Barket na Kitambala Bola waanze.
Barakas, Kitambala. Haya, kazi ipo leo.
Ni maoni hayo.
Huyu ni kocha, ni benchi la ufundi na wao kuangalia na mchoro wao unafanana na mashabiki social. Ama wapi wakarekebisha.
Sawa, Hostam pia amejirudia, tungemwanzisha Manula, Katika eneo la golikipa Thabiti Kamila naye pia amejirudia. Haya ni maoni tu kwa kutuambia kwamba kuhusiana na mchezo wa leo wangekuwa katika nafasi ya Florent Ibenge leo wangefanya nini?
Wangefanya kitu gani?
Mashabiki wameandika kile ambacho wanadhani kipaswa kifanyike. Sawa, tutaangalia maoni mengine pia ambao pia walikuwa wametuandikia hapo.
Mimi nafikiri kwanza kwa maoni ya leo mpaka hapa yanatosha.
Yanatosha?
Yanatosha ndugu yangu. Mengi sana. Yaani nichokwambia kilichobakia ni uzuri ni kimoja tu. Dua yako, dua yangu mimi.
Na Shabiki Social.
Dua yako wewe Shabiki Social hapo ulipo, kama ni nyumbani, kibanda umiza, uko sehemu, popote pale ulipo, uko na Azam TV Max kwenye simu yako, kwenye tablet yako. Ni dua ndo ambayo pekee itakaweza kuwasaidia Simba pamoja na Azam baadaye saa 4 wa kukamilisha leo kutoka na ushindi ama kutoka na alama nzuri kabisa. Kwa hiyo siku tunasema kwa Shabiki Social kokote pale ulipo, shukrani sana kwa muda wako. Sisi tunasema bila sisi, bila wewe sisi hatupo. Na tutakuwa na wewe hapa kwenye kila mchezo mkubwa ambao unapokuja, tutasoma comment zako, tutasoma kikosi chako, mawazo yako yote sisi tutapita nayo. Alafu sasa timu husika wenyewe wataamua waguse kipi ama waache kipi. Kwa nami Irene Lawrence Saule, Shabiki Social namba 1 kindakindaki, your favorite sportscaster. Ila niko na Shabiki Social namba 2. Hii namba ibadiliki ndugu yangu, mimi ni 1.
Haina shida.
Utabaki wewe 2.
Mimi nina shida?
Ama unataka moja?
Hapana, mimi nina shida?
Nikupe basi moja.
Hapana.
Wage basi ndugu yangu tumalize.
Mimi nina shida.
Aga tumalize.
Bwana, shukrani sana kwa yule ambaye alikuwa nasi kuanzia tangu tulivyoanza mpaka hivi sasa tunamaliza kama ambavyo Irene Aule amemaliza kwamba sisi hatuna la ziada kwenye Shabiki Social, lakini tukwambie kwamba endelea kukaa hapa hapa Azam Sports 2 HD. Mchezo kati ya Simba wakiwakaribisha Petro Atletico utakuja baadaye saa 10, lakini saa 10 hiyo hiyo ni AS Maniema wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Azam FC, Azam Sports 4 HD. Kupitia simu yako kiganjani utatazama kupitia Azam TV Max, unaweza kuweka kwenye laptop, kwenye television yako, kwenye sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukatazama wewe kama uko mbali na kisimbuzi ama huwezi kutumia kisimbuzi, ama kuna wale ambao hawataki hata kufunga visimbuzi. Kwa hiyo Azam TV Max inakufaa pia.
Taki shida. Yes.
Mimi nimemaliza hivyo upande wangu.
Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Kuna la ziada kwani?
Nilikuwa nacheki tu kiatu cha huko chini ulichopiga leo.
Jeje, jeje.
Jeje, hapo sawa.